You receive greeting from my wife? My dear wife said greetings to you.
Pokeeni salamu kutoka kwa mke yake, ameweza na tatuma salamu.
We are all well in Eldoret.
Wanaendelea salama kule mjini Eldoret.
God has blessed me with one wife
Bwana ameweza kumbariki na mke mmoja
and 5 children.
pamoja na watoto watano,
We are 3 girls, no, 2 girls and 3 boys.
mabinti wawili pamoja na vijana watatu.
Yeah, you know, in the clan where we are living in Eldoret,
Wanaishi mahali Eldoret, mahali wanaishi
that clan, they don't come to the ladies. That's why I'm struggling when I want to say 3 girls. So they just say I have 3 boys.
wao katika hiyo mtaa ambao wanatoka sana sana watambui hata mabinti, ndio sababu nilikuwa ninachanganyikiwa kidogo.
Bwana asifiwe sana. Maybe they are in the lineage of the Jew people. But my name is Nathan Onyango.
Majina anaitwa Pastor Nathan Onyango,
I come from Siaya.
wanatoka kule kaunti ya Siaya.
We are the fishermen around the Lake Victoria on the other side.
Ni wavuvi katika ufuo wa ziwa Victoria kule upande ule mwingine.
But we thank God because even Jesus visited the fishermen.
Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu hata Kristo mwenyewe aliweza hata kutembelea wavuvi.
And he found Wakina Peter, they were fishing.
Na unaona wakina Petro walikuwa na wavuvi.
Even us fishermen on the other side, Jesus is saving us.
Na hata sisi tunapofanya kuvua watu, Kristo anatusaidia.
But I live in Eldoret
Mahali pake pa kuishi ni kule jijini Eldoret
with my family.
pamoja na jamii yake kwa jumla.
And I minister with Gospel Fire International.
Na anahudumu pamoja na huduma ya Gospel Fire International.
Gospel Fire International.
Gospel Fire International,
We are based in Eldoret.
na makao yao makuu yako pale jijini na Eldoret.
I thank Bishop Kamau because he opened this church.
Shukuru Mungu kwa sababu ya Askofu Kamau, kwa sababu amefungua lango zake
This is where we did our overnight prayer.
tukaweza kuwa na mkesha mahali hapa.
And this is where we were training the crusade workers.
Na hapa ndio tulikuwa tunafanya ukufunzi kwa wale watendakazi katika hiyo mkutano wa hadhara.
May I just ask, how many of you were in the crusade?
Na labda mkutano wa crusade, kwa muinue mikono yenu.
I just want to count. 1, 2, 3, 4.
Ni wawili tu, watatu, watatu.
Yeah, wapigie tu makofi mazuri.
Haya,
Just clap for them. They are doing the crusade.
tunashukuru Mungu kwa sababu leo hii ni siku ya vijana.
Today is a youth day. I want to preach to the youth.
Na nile mawili, asanteni wanapokuja.
I wouldn't like to spend much time here.
Na singependa niweze hata chukua muda mwingi na hata asante kwa kukuja,
Thank you for coming. And thank you for coming also.
na hata wewe asante kwa kukuja pia.
These are 2 pastors now.
Hawa sasa ni mifano ya wachungaji wawili,
And you see what they are going to do.
na utaweza hata shuhudia yale ambayo wataweza kufanya.
You know, when I came to Migori, the first message that God spoke to me
Na nilipoweza fika hapa katika mji wa Migori, na ujumbe ya kwanza Bwana aliweza nena nami
is from the book of Matthew 9:35.
toka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 9:35,
And the topic that I got from there,
na kipengee ama maudhui ambayo niliweza kupokea mahali pale,
what do you see?
ambayo ilikuwa na kusema kwamba unaona nini?
Because when Jesus saw the crowd,
Maana Biblia inasema Yesu alipoona hata ule umati,
he saw that the crowd was so much harassed,
aliona ya kwamba ile kongamano hawakuwa na mwelekeo,
and they were going like sheep without a shepherd.
walikuwa wanatembea kama kundi isiyokuwa na mchungaji.
When he saw the crowd,
Na alipoona hata ile umati,
he had compassion
aliingiwa na huruma
and he healed them all their diseases and sicknesses.
na akawaponya kutokana na magonjwa na maradhi yao yote.
Then he looked around
Na akaweza hata kuangalia pande nyingine, na
and he said, the field is ready or it's ripe.
akasema ya kwamba uwanjani imeweza na kukomaa,
Shamba iko tayari. Yeah, the field is ready,
ya kwamba mavuno iko tayari,
but the harvesters,
ila wavunao ndio wachache.
they are few. And when I look at the street of Migori town,
Na nilipoangalia katika barabara
because we were driving, I saw so many people
na niliona watu wengi sana
walking around, knocking each other, and motorbikes.
wakitembea huko na kule, wengine wakiwa katika pikipiki,
Then I saw, this is my Field that is ready for harvest.
na nikasema Hii ni shamba ambayo iko tayari kuvunwa.
I know what Jesus said again.
Na unajua Yesu alisema nini tena?
And the laborers are few.
Ya kwamba wafanyao kazi ni wachache.
And again he said, now pray or ask
Na akasema ya kwamba sasa ukaweze na kuomba ya kwamba Bwana wenye mavuno
the Lord of harvest to send the harvesters.
akaweze na kutuma wavunao.
Think about that.
Aweze na fikiria hiyo.
If you have been in the crusade,
Kama uko katika kule crusade,
there's something we can conclude out of that.
kuna kitu ambacho unaweza jifunza kutokana na hilo.
Yes, atakuwa pastor na wewe pastor.
Bado mchungaji.
You just go, this is the field.
Hili sasa ndiyo shamba.
Endo harvest somebody very quickly. Endo ulete mtu hapa.
Enda chukua mtu yote, pora ulete hapa.
Chukua tu mtu yoyote tu popote unataka. Just bring very quickly. Let's go very quickly. Just hurry.
Fanya haraka haraka, fanya haraka haraka.
No. Evangelism is like saving somebody who is going, no, who is in fire.
Uinjilisti ni kama kwenda kuokoa mtu ambaye yuko kwenye moto.
Just pick it. Just come very quickly.
Kujeni haraka haraka.
This is your person.
Hii ni mtu wako.
Okay. Who was the pastor here?
Mchungaji alikuwa ni nani hapa?
Is it you or him? You are the pastor. Okay, don't come closer to us. This is, just stand that aside.
Wewe simama pande ile.
Okay. Now,
Sasa
okay, they are going again to the field. You are the pastor. Okay, enda ulete.
wanaenda tena kule na hata shambani ama kondeni.
I want to see them. Fanya quickly, quickly, quickly. Mtu, kila mmoja alete yake. Huyu mwingine abaki hapa. Mbona mnaenda wawili na nilituma mtu mmoja?
Mtu mmoja
Pastor ndiye ameenda na huyu pastor ameenda na mwenzake. Wewe umeleta wangapi? Pastor wawili unaleta mtu mmoja. Nimesema kila mtu anachukua mtu wake. Wewe rudi bado. Wewe umekuja na huyu. Unajua wewe umeleta moja, si ndio? This is a pastor that goes out alone to harvest.
huyu ni mchungaji ambaye anaenda hata kuvuna mtu mmoja.
This is a pastor that goes together with his followers.
Lakini huyu ni mchungaji anaenda kuvuna pamoja na washirika.
Okay, mwende tena mlete. Kila mtu anaenda alete moja moja, moja moja.
Kila mtu aenda lete moja moja.
Pastor wewe enda. Wacha watu wako hao moja. Nyinyi wewe mnaendaga peke yako kwa field. Yeah, kama hivyo tu vile walikuwa wakienda kule sijui inaitwa nini? Migori. Okay. Hawa wameleta sawa sawa pastor. Tena mwende na watu wako, kila mtu achukue moja moja. Chukue moja moja, wewe pastor enda, wewe unatembeanga peke yako, enda ulete moja. Alafu we want to count who is getting the most people.
Alafu hatimaye tutahesabu ni nani anakuja na watu wengi.
Okay. Sawa sawa, tufanye haraka haraka because of time.
Fanya haraka haraka kwa sababu ya muda.
Kila mtu ameleta mtu wake. Sasa tukiangalia, let's look at this pastor. He has trained his people to evangelize and they are going together. But this pastor is doing the work alone.
Hebu angalia mahali hapo, huyu mchungaji amefunza na hata watu wake wanaenda kufanya uinjilisti, na huyu mwingine anaenda peke yake.
We have just imagine, huyu pastor is going to Migori Primary School alone.
Hebu fikiria, huyu anaenda kule Migori Primary akiwa peke yake,
People are getting saved, he's coming with one person.
na mtu anaokoka anarudi na mtu mmoja.
But this pastor, he has trained his people, he has discipled them. When they go out in the field, they go as a group.
Lakini huyu pia amefundisha na watu huyu mchungaji upande huu, wakienda na hata kwa huduma wanaenda kama kikundi.
Who is harvesting many people here?
Nani anakuja na watu wengi?
Asanteni, mwende.
Asante.
Just go and see. Think about yourself.
Hebu ifikirie mwenyewe.
Evangelism is not for a pastor alone.
Uinjilisti sio kazi ya mchungaji mtu mmoja.
We have been here training people so that we can go as a team.
Tumekuwa mahali hapa kufunza watu ili tukaweze na hata kwenda kufanya kazi.
Today is our last day of the crusade.
Leo ikiwa ni siku yetu ya mwisho mahali hapa kwa crusade,
I don't know how you are going to do the follow-up.
sijui utaenda na hata kufuatilia namna gani.
You will go, pastor will go alone,
Sijui kama mchungaji ataenda mwenyewe
or pastor will go with a team that is trained.
ama ataweza na hata kwenda pamoja na kikundi aliyofundisha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The field is ripe
Mavuno yako nyingi,
and the harvesters are few.
lakini wavunao wafanyakazi ni wachache.
That is what is happening there.
Na Hiyo ndio tulikuwa tukisema pale ya kwamba unaokolewa,
You are saved, or you are born again,
ya kwamba unaokolewa
and you are here.
na uko hapa.
And what about this time of harvest that we have a crusade in Migori time?
Lakini ni nini kuhusu hata wakati hapa ya mavuno tuko nayo pale,
You have never even stepped in that ground.
ya kwamba kuna watu ambao hata mahali pale hawajakanyaga, na Mungu anakuangazia.
And God is counting on you. The first day we had only 15 people in that field.
Siku ya kwanza tulikuwa tuna watu 15 mahali pale,
We were expecting to see church with the followers to be crowded there.
na tulikuwa tunatumainia kanisa wakaweza na kujaa pamoja na watu wa huko.
You know, your presence in that field
Unajua uwepo wako mahali pale katika ile uwanja
means a lot to non-believer.
inamaanisha nyingi sana kwa wasioamini.
Yesterday when I was just looking, some people were just hanging outside the fence.
Na jana nilipokuwa ninarusharusha macho yangu nikaona wengine wanatembea tembea tu kule nje,
And I was crying, how many churches are here in Migori?
na nilikuwa ninaugua ndani ya moyo wangu ya kwamba makanisa mangapi yako hapa ndani,
If all of you can go and just get, we go together and get crowded in that field,
ya kwamba laiti tungeenda sisi wote mahali pale tuende tukaweza na hata furika pale,
even non-believers will be pulled by our crowd.
na hata wasioamini wataweza na hata vutiwa.
But we've been there.
Lakini tumekuwa pale,
The crowd is just handful.
wamekuwa tu ni wachache tu wanahudhuria.
Yeah. The first day we had only 12 people in that ground.
Siku ya kwanza tukawa tuna watu 12 katika hiyo uwanja, 12 tu na mabawabu wawili.
Only 12. And 2 ushers. You know, one time Jesus said, just go and preach the gospel. Go and preach the good news.
Siku moja Yesu alikuwa kwamba nende mkaweza na tahubiri habari njema,
Those, wherever you are welcome,
mahali popote pale mtaweza karibishwa, mkaweza na hata kuhudumu mahali pale, mkaweza na hata kuhudumu mahali pale,
stay there. Minister there. And when you are not welcome, shake the dust out of your legs and go.
na mahali ambapo hamtakaribishwa mkaweza na tatikisa na hata matoke kule.
Have been in the field of evangelism with Peter Franz.
Na hivyo ndivyo tutaweza na hata kufanya uinjilisti na Peter Franz.
Have never seen a crowd like that one I saw in Migori from the beginning,
Sijawahi hata kuona hata uwanja ulio kama ule tangu niingie Migori,
where pastors are coming without their followers.
kwamba wachungaji wanakuja pasipo na hata wafuasi wao.
We are called
Tumeitwa ili tukaweze kuwaenda na tukaweze hata kufikia walio nje,
to go and reach out. We are not called to come and sit.
wala hatujaitwa tukaweze hata kukuja hapa tuketi chini.
We are called to serve.
Tumeitwa ili tukaweze hata kutumika.
Whether you are young, whether you are old, but you are called.
Haijalishi wewe mdogo mkubwa, lakini umeitwa.
That's why Jesus said, in fact, it's a command.
Posa Yesu akasema
It's a command. Ni amri.
hii ni amri, ni amri kuu ya kwamba nendeni ulimwengu
Sema, go ye and preach the gospel.
mkaweze na tahubiri na hata habari njema,
Another time he said, go and make disciples.
mkaweze na hata kufanya wanafunzi.
He didn't say, go ye and make, I don't know, make the bishops or be whatever, but God is after the disciples.
Wala hakusema kwamba nenda ukaweza kufanya wachungaji na mabishop. Mungu kusudi lake ni kuweza na hata kufanya wafuasi.
We cannot harvest in the house.
Hatuwezi na hata kuvuna ndani ya nyumba, lazima tuweze enda nje,
We must go out. Otherwise, we will be submarine Christians.
la sivyo tutakuwa Wakristo manyambizi.
Bonge call the submarine Christian, they are Christian on a Sunday. That's where you see them.
Basi tutakuwa Wakristo ambao wanakaa kama nyambizi, ni watu ambao katikati ya wiki hawako, Jumapili wanatokea.
And the rest of the day, they are under the water. Bwana asifiwe.
Jumapili wako, hizo siku zingine wako chini ya maji.
I heard the young people are teaching about obedience. Are we obedient to the command of God?
Nilisikia na hata kijana anafundisha na hata kuhusu utiifu. Je, tunatii na hata huyo hapo?
Anyway, that was not my message, but my message today,
Samahani ya kwamba hiyo haikuwa ni ujumbe yangu. Ujumbe yangu ya leo ni,
I think I will just go to the same message, obedience.
na nitaweza hata kuongea na hata kuhusu kutii,
Obedience, kutii. I want to go to the book of John, chapter 5.
na ningependa tuweze fungua kitabu cha Yohana 25.
Where is it? John chapter 5.
Oh, kitabu cha Yohana Mtakatifu 5.
I go very quickly because we are needed in the field.
Na nitaweza na nitafanya haraka sana kwa sababu tunahitajika kule kwenye uwanja.
By 3. We'll start early and we'll close early today.
Na tulisema kwamba leo hii tutaweza na tamaliza mapema.
When I look even this side, the children are there.
Na nikiangalia mahali pale watoto wako pale.
The first day we had only 3 children in the field.
Kwa kule viwanjani tulikuwa tuna watoto watatu.
And we have children ministry.
Na tuko na huduma ya watoto pia.
Normally we start with the children ministry for 45 minutes.
Mara nyingi huwa tunaanza na huduma ya watoto takribani dakika 45.
Jesus, one day Jesus looked around
Siku moja Yesu akaangazia, akaangalia,
and the disciple was trying to stop the children from going to Jesus.
na wale wanafunzi wa Yesu wakajaribu na hata kuwazuia wale watoto.
And Jesus said, let the children come unto me.
Na Yesu akasema kwamba waacheni watoto waje kwangu.
Release the children to go for children ministry.
Tuachilie watoto wetu waweze na hata kwenda kwa huduma ya watoto.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
How many of you will be going to the crusade?
Ni wangapi hapa wataenda katika hiyo mkutano?
Unajua kabisa utaenda kwa mkutano.
Na una hakika ya kwamba leo utaenda?
Tena ni watu wawili going to. I'm wondering,
Ninashangazwa
when you have your own challenge,
ya kwamba ukiwa na changamoto zako wewe binafsi,
you are even ready to ask for off duty from your workplace.
uko tayari hata kuomba ruhusa mahali pako pa kazi,
You are even ready to close your business
uko tayari hata kufunga biashara yako na kufanya vitu vyako vya kibinafsi, ilhali huwezi funga biashara yako
and do your own things. But you cannot close your business and to go and serve the Lord.
na kwenda hata kumtumikia Mungu.
May God forgive us.
Na Mungu atusamehe tokana na hiyo.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Maybe I give you a testimony. I don't know what to preach or I just give the testimony.
Sijui nifanye namna gani, nipeane ushuhuda ama nini.
Imagine we were in Rwanda after the genocide,
Tulikuwa kule Rwanda na hata baada ile mauaji,
where the people were thirsty for the word of God.
mahali watu ambao walikuwa na kiu la neno la Mungu.
Our overnight prayers we were doing in the construction places where there were no roofs, the genocide site.
Na nikamuuliza umeenda na hata mahali pale mauaji ya halaiki ilifanyika? Nikamwambia ndio.
Mwambia, yes, I've been there.
Nikamwambia ndio, nimeenda pale.
Which one? Kibungo or Gitarama? Kibungo or in Gitarama?
Ni mahali inaitwa Kibungo ama Gitarama.
Yes, I've visited both.
Na nikasema kwamba tayari nimeenda. Je, umeongea na mwinjilisti yote mahali pale?
Or any bishop or any priest.
Ama bishop, askofu yote ama mchungaji yote?
Do you know why they're in prison?
Na akaniuliza, unajua ni kwa sababu gani wako gerezani?
I told him I know. If you know them.
Na nikamwambia ninajua. Akaniambia kama unajua basi.
I know it was in the evening. Then he gave us 30 minutes to leave Rwanda.
Na akatupea na hata nusu saa tukaweza na hata ondoka.
And people were really crying.
Na watu walikuwa wanalia sana.
They were thirsty for gospel.
Walikuwa wako na kiu ya neno la Mungu.
I came back to Kenya.
Na nikarudi Kenya.
Then we prayed again and we said, no, we can't give up.
Na tukaomba Mungu, tukasema kwamba Bwana, tutakata tamaa.
We have to go back to Rwanda.
Ni lazima tukaweze rudi Rwanda.
Imagine I was just in the preparation team. We went to prepare a crusade.
Na unajua nilikuwa katika kikundi cha maandalizi hata kuandaa kuhusiana na hiyo mkutano.
Then I got some documents signed.
Na nikaweza kuwa na stakabadhi fulani
I paid my visa,
na nikalipa na hata visa na nikaweza hata kurudi Rwanda.
went back to Rwanda. I made friendship with the church called ADP.
Na nikafanya urafiki na kanisa inaitwa ADP
And then we joined a team,
na tukaweza na tuungana na kikundi,
and God opened the heaven, and we are now allowed to preach in Rwanda.
na Bwana akaweza kufungua mbingu, na kwa hivi sasa rasmi tumeruhusiwa kuhubiri huko Rwanda.
We started in Kibungo. We started in a town called Kibungo on the way to Rusumo in Tanzania.
Na tulianza na mji ambayo inaitwa Kibungo,
Then I don't know what happened again with the office of the president.
na sijui nini kukatokea katika ofisi ya rais,
They sent all the prisoners to remove all the posters and banners that we have in the street. And they said we have to pull everything.
na wakasema ya kwamba kila mbango ambayo yanaongea kuhusu mambo na crusade zikaweze kuondolewa mara moja na wafungwa.
Then he had a plan of coming to Kibungo.
Na tulikuwa na mpango ya kukuja Kibungo,
Yeah, the president had a plan of coming to Kibungo, going to Rusumo.
Na huyo rais alikuwa na mipango ya kuja Kibungo kwenda Lusilu. Majina ya Rwanda ni ngumu jameni.
Anyway, Rusumo.
Rusumo
Rusumo is in the border of Tanzania.
na iko katika mpaka ya Tanzania na Rwanda.
And our God is a good God.
Lakini Mungu wetu ni Mungu mwaminifu.
Without banners, without posters,
Bila hizo vibango vya kila namna,
people were crowded in the crusade ground.
watu walikuwa wanafurika katika hizo mikutano ya hadhara.
The president that was to be driven on the road,
Yule rais ambaye alikuwa anafaa aipitishwe hata katika hizo barabara,
we didn't even see President Kagame. He just went over with the helicopter. He didn't even stop in Kibungo.
hatukumuona, ila aliweza hata kupitishwa tu na helikopta, hatukumuona.
We serve a God that can change the rules of this world.
Tunamtumikia Mungu ambaye ana uwezo na hata kubadilisha kanuni ya dunia hii.
Even the plans that you have that are not serving God, God can change them.
Hata mipangilio ulionayo ambayo sio ya Mungu, Mungu ana uwezo kuzigeuza.
Let me just read very quickly. I want to go very quickly. I don't want to take much time.
Wacha nisome kwa haraka kwa sababu sitaki nichukue muda mwingi.
John chapter 5, from verse 1.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza.
I says, utasoma kwa Kiswahili ama nisome kwa lugha ya Kiingereza?
Inasema hivi.
Okay.
Read in Kiswahili.
Let him read in Swahili so that we don't take too much time. We soma tu up to verse 15.
Haya. Hadi mstari wake wa 15. Yohana, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza.
14. Read up to 14, verse 15.
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na yuko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Naye ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Mstari wa 14. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Yeah, this is the act of obedience. Ni kutii, naongea juu ya kutii pia hapa.
Hii ilikuwa ni hatua ya kuitii.
That's the act of obedience.
Ilikuwa ni hatua ya
You see, the Bible says that Jesus was supposed to go somewhere. He was to go up to Jerusalem for a feast.
Biblia inasema kwamba ilikuwa inampasa Yesu na hata kwenda sehemu Yerusalemu, hata kwa sababu ya karamu fulani.
But Jesus decided to change his direction.
Lakini Yesu akaamua kuweza na hata kubadilisha na hata mkondo wake.
He decided to go where there was problem.
Akaamua na hata kwenda mahali kulikuwa na shida.
Because at Bethsaida,
Kwa sababu Bethesda
there were lying sick people
kulikuwa na wengi ambao walikuwa Wagonjwa wamelala pale,
Because there was a pool there.
maana kulikuwa na birika mahali pale,
When they say when the angel comes, they stir the water.
na Biblia inasema kwamba malaika wa Bwana angeshuka mahali pale na akatibua na hata maji mahali pale,
And the first person to drop in the water or to enter the water was to be healed on that day.
na mtu wa kwanza kuingia baada ya maji kutibuliwa angeweza na hata kupona.
Just one person. So you remember it was like a ward where sick people were.
Ilikuwa ni kama wodi mahali wagonjwa walikuwa wamefurika,
And Jesus decided to go
na Yesu akaamua na hata kwenda mahali pale.
there because there were problems.
Mahali pale kwa sababu kulikuwa na shida pale, kulikuwa na wagonjwa pale.
There were sick people. And one person whose even name was not written or was not given,
Lakini kuna mtu mmoja hata jina yake haiko kwenye Biblia,
even this name did not appear anywhere.
ni jina lake haliko hata mahali popote, haikuandikwa.
Just his problem that he has been there for 38 years.
Na hebu fikiria, alikuwa mahali pale miaka 38.
Imagine you are ridden in the hospital bed for 38 years.
Hebu fikiria umelazwa hospitalini miaka 38,
Even those who used to visit you, they stopped visiting you because they are tired of you.
na hata wale ambao wangekuja kukutembelea wamechoka, hawakuji tena.
Even those who used to bring you porridge, they no more bring porridge to you.
Hata wale ambao walikuwa na kuletea uji hawalikuji tena, na hata marafiki hawakuji tena,
Even your best friend will desert you. Because 38 years is a long, it's long.
kwa sababu miaka yako imekuwa nyingi, miaka 38 imekuwa,
It's just too much. Some of the villagers have already, maybe some women have already born some children and we have given them, maybe they have inherited your name.
na labda pengine kule nyumbani wamepata watoto na wameweza kupewa hata majina yako.
38 years.
Miaka 38.
Some have already finished even high school.
Labda wengine tushamaliza na hata shule ya upili, wewe bado ungali umelazwa kule hospitalini,
When you are still sick and you are still lying there at the pool of Bethsaida.
lakini bado ungali umelazwa katika karibu na Bethesda.
Some of the people you left in the village have already died and buried.
Labda pengine kuna watu ambao wamekufa wamezikwa,
And some of the people who are there, they come and they get healed and they go.
na baadhi ya watu wanakuja mbele yako na nyuma yako, wanapona wanaenda.
Jesus decided to go where there is problem.
Yesu akaamua kuenda mahali kulikuwa na shida,
Yes, he chose to go there.
na alichagua kwenda pale,
So when he went there,
na alipofika mahali pale na akamkuta huyo mtu,
he got that man. You know, in verse 2 say, now.
na Biblia inasema mstari wa pili inaongea kuhusu sasa.
It talks of now. Now.
Sasa kumaanisha
Which means God uses
Bwana
the one who is available.
anatumia mtu ambaye anapatikana
Be available to be used by God.
patikana ili iweze kutumika na Mungu.
It says now, now in verse 2.
Anasema sasa, mstari wa pili anasema na sasa,
Now there in Jerusalem, near the sheep gate, a pool, which in Aramaic called Bethsaida.
na sasa kule Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo Kiebrania Bethzatha.
Now means is available. Be available.
Patikana,
Be available.
patikana.
Jesus chose to go where there was hopeless.
Na Yesu alienda mahali ambapo kulikuwa na tumaini.
Imagine there was a feast, people were celebrating.
Hebu fikiria, hakwenda mahali, aliacha kwenda mahali kulikuwa na karamu, mahali kuna kukula na kukunywa.
But Jesus decided not to go for that feast.
Lakini Yesu akaamua ya kwamba hataenda mahali kuna karamu.
He went where there is problem,
Akaamua kwenda mahali kulikuwa na shida,
where lie the sick people.
mahali kulikuwa na watu ambao ni wagonjwa.
He looked around and he saw that man.
Na aliangalia na akaona mtu mmoja
He has been ill for 38 years.
ambaye amekuwa amelazwa miaka 38.
And this man is like he was deserted. Nobody was even visiting him now.
Na huyu ni mtu ni kana kwamba alikuwa ameachwa, hakuna aliyekuwa anamtembelea tena.
And when Jesus started talking to him,
Na Yesu alipoanza hata kuongea na yeye,
the man also started to educate Jesus by telling Jesus,
na akaanza hata kumwelimisha Yesu kwa kumwambia Yesu, akamwambia, wewe sikiza, nimekuwa hapa siku nyingi na sina mtu wa kunisukuma niingie birikani.
you know, I've been here. I have no one to push me in the water. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, some people decide, say, no, I'm so busy, I can't even go to that crusade.
Unajua kuna wengine wanasema kwamba wako na shughuli nyingi kiasi kwamba hawezi kwenda katika mkutano hata.
You know, we have a lot of excuses.
Na unajua tuko na visababu vingi,
And he didn't know that this is Jesus. You know, sometimes Jesus wants you to talk.
Lakini unaona huyu ni Yesu, lakini labda katika anatokea.
Jesus knew that this guy has been there for 38 years.
Na Yesu tayari alikuwa anajua huyu mtu amekuwa miaka 38 amelazwa.
And the guy was saying, no, I have no one to push me there.
Lakini anasema unajua mimi sina mtu wa kunisukuma kule ndani.
Yeah, in verse 7 he says, sir, the invalid, this is the invalid reply.
Mstari wa 7 anasema
I have no one to help me into the pool when the water is high. When I am trying to get in, someone else goes down ahead of me.
yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Then Jesus told him,
Na Yesu akamjibu akamwambia,
pick up your mat and go.
jitwike godoro lako na uende.
Even the time of Bartimaeus,
Na hata wakati wa Bartimayo,
Jesus knew that this Bartimaeus is a blind man.
Yesu alifahamu ya kwamba Bartimayo alikuwa kipofu, na Yesu akajifanya anapita tu.
But Jesus just passed. And when Bartimaeus shouted, Son of David, have mercy on me.
Na Bartimayo alipopaza sauti na kusema kwamba Yesu mwana wa Daudi ni rehemu,
Then Jesus stopped and said, bring him.
na Yesu akasimama akamsema mlete.
And it seemed Jesus was asking him,
Na bado Yesu akawa akamuuliza,
what do you want me to do?
ungependa nikufanyie nini?
And he is a blind man.
Na hata Yesu mwenyewe alijua ya kwamba yeye ni kipofu.
At times Jesus wants you to speak your problem.
Maana ya Yesu anataka uongee shida zako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
At times Jesus wants you to address your problem to him.
Wakati mwingine Yesu anataka uweze kumkabili na hata shida zako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And some of us, they just want to be prayer item. That, oh, go and pray for me. I'm sick, I'm sick. Just at your bedside, just say, Jesus, this is my problem.
Wengine wanapenda tu kuombewa, lakini inafaa ya kwamba wewe uende mbele za Mungu mwambie Yesu, hii ndiyo shida yangu.
You know, even the enemies of Israel, Moses didn't kill all of them.
Na unajua hata maadui wa Israeli, Musa hakufanikiwa na hata kuangamiza wote.
Even Joshua didn't kill all of them.
Na hata Yoshua hakufaulu kuwamaliza wote.
Even up to now, Israel are still fighting, even right now.
Na hata sasa Waisraeli wako vitani.
There are some nations
Kuna mataifa
that are left for you to learn how to fight.
ambayo yanabakishwa kusudi ujue na hata kupigana.
Your pastor cannot finish everything that you have that is giving you problems.
Mchungaji wako hawezi na hata kumaliza na hata shida zote.
Some of them are yours so that you can learn how to fight.
Mengine inabidi wewe ndio ukabiliane nayo ujue kupigana.
Yeah, fight in prayer.
Uweze na hata kujua maombi ya kupigana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But the guy obeyed. I'm talking about obedience.
Na yule jamaa akatii, na ninaongea kuhusu utiifu.
He obeyed, he picked his mat
Alitii akajitwika na hata godoro lake
and he carried it,
na akaibeba mgongoni
going to the temple.
na akienda na hata hekaluni.
And the Pharisees came and met him on the way.
Na Wafarisayo wakakutana naye huko barabarani.
Kaambia, today is Saturday, why are you carrying this?
Wakamuuliza, bwana, unajua leo ni siku ya Sabato, mbona unajitwika godoro lako?
But he said,
Na
the man whom I met told me to carry it.
akawaambia kwamba yule mtu aliyenifanya nikawa mzima ndiye ameniambia nikaweza natabeba.
That was a testimony to show people that he is healed.
Na hiyo ni ushuhuda ya kuambia wengine kwamba amepona.
He was lying in the mattress sometimes,
Alikuwa amelala na hata godoroni,
and the same mattress that was carrying him, now he's carrying the mattress.
na hiyo godoro ambayo ilikuwa inabeba, na sasa anaibeba yeye,
And people are seeing that he's healed.
na watu wanaona kwamba amepona.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Your testimony
Ushuhuda wako
will give you victory. They won by the blood of Jesus and the word of their testimony.
itakupea hata ushindi. Waliweza hata kumshinda na adui kupitia kwa damu ya Yesu Kristo na neno la ushuhuda wao.
One thing that I see here,
Jambo moja ambalo ninaliona hapa
Jesus is not a servant of money.
ya kwamba Yesu sio mtumwa wa fedha.
He is a servant of people.
Yesu ni mtumishi wa watu.
If you are a servant of money and being crusade like that one,
Kama wewe ni mtumwa wa pesa, kwa krusedi kama ile,
you will not close the door of your business and be there.
Hauwezi hata kufunga na hata malango ya biashara yako huwezi kwenda pale.
You will like to be in your comfort zone.
Utafurahia na hata kukaa mahali pako pa starehe.
Jesus could have gone to the feast,
Yesu angeweza na hata kwenda na hata kwenye karamu, lakini alienda mahali kulikuwa na shida.
but he went where the challenge was. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
If you could have been a preachers like us of today,
Kama wewe umekuwa mchungaji kama sisi wa leo,
kama he could have been a preacher like us of today,
kama umekuwa mchungaji kama sisi wa siku hizi
that you are invited to a big feast like that,
na umekaribishwa kwenye karamu nzito kama ile,
I chose to go there because I'll be sent with a big offering.
nitachagua na hata kwenda kwenye karamu, maana nitatumwa na bahasha nyingi sana.
But Jesus decided to go where there is no offering.
Lakini Yesu akachagua kwenda mahali hakukuwa na matoleo,
The sick people can't give even offering.
maana wagonjwa hawezi kumpa hata sadaka,
But he is not a servant of money.
lakini yeye hapana na hata mtumwa wa fedha.
He is a servant of people.
Yeye ni mtumishi wa watu, kwa sababu maana alikuja aweze na hata kutumika, alikuja na hata kukutumikia,
God, Jesus came to be your servant. Jesus came to serve you. And he says we should follow his examples.
na akasema ya kwamba watu waweze na hata kutafuta kuiga mifano yake,
Be like Christ like. Be like Christ like.
tuweze na hata kuwa kama Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
You know, if you follow the examples of Jesus,
Najua ukiiga mfano wa Yesu,
even the money will just follow you.
hata pesa itaanza na hata kukufuata.
There are people that they are controlled by money.
Kuna watu ambao wanaongozwa tu na pesa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But I'm telling you, let the rule change.
Lakini ninakushauri wacha na hata sheria ikaweze kuwa kubadilika.
Because when he went to Bethsaida,
Maana alipokuwa naenda Bethesda, sheria ikabadilika,
the rule changed. That people used to be thrown in the water.
ya kwamba unajua sheria ilikuwa ni mtu lazima asukumwe kwenye kidimbwi, lakini Yesu alipoenda pale
But when Jesus went there, just use the word, pick up your mat and go.
alitumia tu neno, jitwike godoro lako ukaende.
Things change when Jesus is within us.
Vitu mambo akabadilika na Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I know you have not been used to going to the big crusade or crusade like that.
Najua hamjazoea na hata kwenda katika mikutano kama ile makubwa,
But God had a purpose for us to come there.
lakini Mungu alimpa na hata kusudi ya kwenda mahali pale,
And we could have even gone to the street preaching.
na hata ningeenda na hata katika mabarabara, kando kando barabara kuhubiri, lakini Mungu alituleta mahali hapa na kusudio.
But God brought us here with a purpose. Maybe you have your pattern of rules of doing things.
Labda uko na sheria na masharti ya kufanya vitu zako, lakini ninakuambia,
But I tell you, Jesus can change the rules that you are used to.
lakini Yesu ana uwezo na hata kubadilisha na hata sheria ambazo tumeyazoea.
So,
Sasa
the last one I want to talk about,
kingine tena ambayo ningependa niangazie,
when you obey
unapotii
the instruction of Jesus,
na hata amri ya Yesu,
the blessings will follow you.
baraka zake zitaanza kukufuata.
Obedience brings blessings
Baraka itaanza kukufuata kwa sababu
because it's even better than sacrifices.
maana utiifu ni bora kuliko na hata dhabihu.
You can put a lot of sacrifices,
Unaweza na hata kuweka na hata sadaka nyingi, dhabihu nyingi,
but it will not move God.
na huenda asiweze na hata kuguza Mungu,
God is moved by the obedient heart.
maana Mungu anaguzwa na moyo iliyo tiifu.
Can you open Deuteronomy 28 verse 1?
Tufungue na hata kitabu cha
These are the things that will follow those who obey.
na hizi ndio mambo ambayo yataweza hata kufuata wanaotii.
Soma kuanzia verse 1.
Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo. Ndipo
28 verse 1.
28 verses 1.
Okay, we can go together. If you fully obey the Lord your God and carefully follow all his commands I give you today, the Lord your God will set you high above all the nations on earth. All these blessings will come upon you and accompany you if you obey the Lord your God.
Inasema itakuwa kusikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
And verse 3 says, you will be blessed in the city and blessed in the country.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani.
When you obey,
Utakapotii,
the blessings will follow you.
baraka zitakufuata.
You will be blessed in the city and you'll be blessed in the country.
Utabarikiwa na utabarikiwa na shambani.
Imagine this guy, the one who was sick,
Hebu angazia huyu aliyekuwa mgonjwa,
just by the word of Jesus Christ, pick up your mat and go.
pitia tu neno la Yesu Kristo, jitwike godoro lako na uende.
He obeyed and picked the mat
Alitii na akajitwika godoro lake na akaenda.
and go. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The blessings will follow you if you obey.
Baraka za Mungu zitakufuata utakapotii.
The fruit of your womb will be blessed, and the crops of your land, and the young of your livestock, the calves and all and of your herds and the lambs of your flocks will all be blessed.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa nyama wako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
If we obey,
Utakapotii,
the blessings will follow us.
baraka za Mungu zitakufuata.
Sometimes we stagger
Wakati mwingine tunazubaa
and we become hopeless
na tunaanza kukosa kuwa na tumaini
because we refuse to obey God.
kwa sababu tunakosa na hata kulitii na hata neno la
Some people have already decided
maana kuna wengine ambao tayari wamekwisha amua
and agreed that my sickness,
na kukubaliana kwa ugonjwa wao
I'll die with it.
atakufa nayo,
Even if you pray that there is healing, let's pray.
na hata japokuwa umuombea kwamba kuna uponyaji, umuombee,
Ataongea tu kama Mjaluo, hii yako ni jembe tu ndio itamaliza. Sema the death, my sickness, I'll die with it.
nasema hii nitakufa nayo,
Bwana asifiwe sana. Kuna kipindi nasema sizikwi nayo. Unajua hiyo? I'm not going to be buried with it.
ya kwamba mimi sitazikwa nayo.
But Jesus can change the rules.
Lakini Yesu anaweza na kubadilisha na hata kanuni,
You can be healed.
unaweza atapona.
I have a relative who got sick some years back.
Nimekuwa na jamaa wa karibu ambaye alikuwa mgonjwa kwa siku nyingi zimepita,
She's my sister-in-law.
na ni shemeji,
My sister-in-law, she got cancer.
na aliweza patikana na ugonjwa wa saratani,
She went through these chemotherapies.
na hizo matibabu za saratani,
And the last one, she was told that she's not going to stay more than a week. She's going to die.
na ya mwisho akaweza hata kuambiwa na daktari ya kwamba hataishi na hata zaidi ya wiki moja, maana atakufa hakika.
At Alexandra Hospital, in Eldoret we have Alexandra Hospital where the cancer people are treated.
Katika hospitali ya Alexandra kule ambayo sana sana wanashughulikia na hata saratani.
When she came home and told my wife that the doctor said,
Alipofika nyumbani na kumwambia mke wake ya kwamba madaktari wamesema
I will not survive more than a week.
ya kwamba sitaishi zaidi ya wiki moja.
They just pushed the tables.
Waliweza na tasogeza na meza ndani ya nyumba.
You know, my wife is a very good intercessor.
Na mke wake ni mwombezi kabisa, naomba na
She prays even more than me. Me, I'm an evangelist. But my wife, she's a good intercessor.
mke wake ni mwombezi, yeye naye ni mwinjilisti.
Akamwambia, I want to cancel that statement in the name of Jesus.
Na akasema kwamba mimi nataka kuharibu hiyo neno kwa jina la Yesu.
And she told her sister, get down, let's pray.
Na akamwambia yule dada kwamba piga magoti tuombe.
And they prayed.
Na wakaomba.
By that time, Mia was in southern Sudan in a place called Bor.
Wakati huo kuwa hata kule Sudan Kusini.
Because they called me and they said, this is what the doctor said.
Maana walinipigia simu wakaniambia hii ndio ripoti ya daktari.
But they went down in prayer.
Wakapiga magoti katika kuomba.
The lady is still living up to now. Now it's 22 years she's living.
Yule dada yuko mpaka leo hii miaka 22 imepita, bado yuko hai.
Jesus can change the rules of human beings.
Yesu anaweza kubadilisha hata sheria ya wanadamu.
Your plans can be changed. Your beliefs can be changed.
Imani yako inaweza badilika ukitii tu.
If only you obey. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Your miracles just meet you.
Miujiza wako itakupata tu.
Just obey.
Tii tu.
And today, just obey.
Na leo hii tii tu sauti ya Bwana.
Whether it rains or not.
Kunyeshe ama kusinyeshe.
Let's go to the field and listen to the man of God.
Twende katika pale viwanja tukaweze sikiza mtumishi wa Mungu.
Amen. Maybe God has a purpose
Yamkini Mungu ako na kusudi kwa sababu ya jiji hii,
for this town. Or God sent an evangelist.
ama Bwana akamtuma na hata mtumishi wake mwinjilisti,
And maybe you are here, maybe you alone.
na labda pengine uko mahali hapa wewe mtu mmoja,
God sent an evangelist for you.
Mungu alitoa yule mtumishi wake kwa sababu yako.
Just obey.
Tii tu sauti ya Mungu,
Don't be afraid of rain.
usihofu na hata mvua,
Because you have been preaching.
kwa sababu tumekuwa tukihubiri,
It has never rained.
haijawahi nyesha.
The rain can rain before we start.
Inaweza nyesha kabla tujaanza,
But when we start preaching, God has given us a favorable weather.
lakini tunapoanza na hata mahubiri, Bwana ametupa na hata hali ya anga iliyo nzuri,
By the way, rain is just water.
na pia mvua ni maji tu,
And you have been bathing with water.
na tumekuwa tukioga na maji.
Why are you afraid of rain?
Sasa mbona tuogope na hata mvua?
It is just water.
Na ni maji kama ile tunaoga nayo.
Bwana asifiwe sana. Unaogopa maji na unaoga na maji. Bwana asifiwe. The message is
Ujumbe ni
just obey.
litii tu sauti, tumainia Bwana.
Trust in the Lord. There's time that God has made for you.
Kuna majira ambayo Mungu amekusudia wewe,
He will tell you, pick up your mat and go. Simple.
takuambia jitwike godoro lako uende,
Pick up your mat and go.
jitwike godoro lako uende.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Maybe at the crusade there, you'll pick up your mat and go.
Labda pengine huko.